In the heart of Kitui County, Save a Life meets a courageous young girl named Mary Juma who is battling a debilitating condition that has a profound impact on her life. At just 18 years old, Mary faces numerous challenges due to severe stomach swelling believed to be connected to her pancreas issues. Since 2017, Mary has endured the distressing consequences of her condition, with the stomach swelling causing great discomfort, making simple tasks like sitting and sleeping incredibly difficult. Regrettably, her peers struggle to understand her daily struggles, leading to ridicule and discrimination.
Hii shida ilianza 2017.
Na imekusumbua kivipi?
Imenisumbua muda mrefu. Sasa nikaanza tu kuenda mahosi haya madogo madogo. Nikaambiwa tu nipigwe picha, sikupata pesa za kupigwa picha. Sasa tukaachia hapo. Wengine tulikuwa tu tunaenda kwa mapasta na kulala kwangu kunakuanga shida sana. Siwezi lala bila pillow. Nakuanga na shida nyingi. Nasikia tu uzito, ikiwa nzito.
Na watu umesema pale nyumbani kuna watu wanaongeanga kitu inakuuma. Wasemanga vitu kama gani hizo zina umeniambia zikuuma?
Hao watu wanaongeanga, wanaona matusi tu, wananitusi, wanaongea, wakiniangalia ni kama sitapona, wanaongea vitu nyingi, lakini mimi tu naachana nao. Nilikuwa tu nakaa nyumbani, siwezi kuenda mahali sababu naogopanga watu, naendanga na leso kila mahali.
Mimi niko na hope utapona. Sawa sawa. Niko na imani utapona, pata daktari, pesa ipatikane, utapona. Sawa sawa. Na hii ugonjwa imekurudisha nyuma kivipi? We mwenyewe naambiwa ungeendelea na shule, shule uliacha, huwezi fanya vitu mingi, una marafiki, imekurudisha nyuma kivipi?
Imenirudisha nyuma sababu sikuwa naenda shule, niliacha shule. Sasa nikakaa tu nyumbani, nilikuwa tu napelekwa mahospitali, hatuna pesa. Sasa tu hiyo shule nikaacha tu, nikaachilia tu hapo class 7.
Wakenya wanakutazama, ningetaka uongee nao uwaambie zile shida unapitia na uwaambie pia wakusaidie.
Mimi tu naomba usaidizi, mwenye akiniangalia aone shida yangu anisaidie. Mi sina, naomba tu usaidizi. Na mtu akinisaidia tu nitasema nitarudisha tu shukurani kwake. Sababu mimi sina uwezo mbele ya hapo. Nilifika mwisho.
Utasema inasikianga ikiwa nzito.
Nasikianga uzito. Siwezi tembea sana.
Ukitembea sana unasikianga aje?
Ni kuchoka haraka.
Oh, na kizunguzungu?
Nasikianga.
Okay.
Nakaanga tu kwa nyumba, kukaa tu kwa kiti tu.
Hata jua hupendi sana? Hata jua hupendi sana?
Hapana, ingine tu nasikianga tu ni baridi. Kama masaa haya.
Mary's mother, Musenya Ndumbule, has made enormous sacrifice to ensure her daughter's well-being. She has gone to extreme lengths, including selling their house and roofing, to finance Mary's medical treatment. However, Musenya finds herself on the verge of hopelessness, having exhausted all available resources. The burden of Mary's medical expenses has left her unable to provide education for her other children, depriving them of schooling opportunities. Mary's desperate situation compels her to seek financial support from kind-hearted individuals. She yearns for relief for her condition, hoping to experience life free from physical pain and emotional trauma. With each passing day, the weight on her family grows heavier, emphasizing the need of urgent assistance. But due to lack of finances, that's why she's still at home suffering.
When Save a Life arrived at Mary's place, their faces were gloomy and they seemed hopeless. This young girl has indeed experienced a lot of pain. The mom does small farm work to get paid, and the little they get is used to buy food, and when it lacks, they end up sleeping hungry. Pain and sorrow have become a part of this family, with no one to help them or to cry for help. Negligence and discrimination from people due to her illness have further diminished her self-esteem and caused her to harbor feelings of self-hate. At night, she experiences sleepless nights due to the pain in the stomach. Many thoughts cross her mind daily, wondering why this has happened to her. She questions God and feels hatred towards her own life, even having suicidal thoughts. It is painful for her and the entire family. Sometimes she thinks she is an outcast in the family due to the suffering she endures. As Save a Life, we see the urgent need to rescue Mary's life and change it for the better. We can stand with her and support her in the treatment. Mary passionately appeals to well-wishers for support, seeking the restoration of her health, an opportunity to embrace a new normal, and a chance to reclaim her life. Any amount you may have, be it 10 shillings, 20 shillings, 50 shillings, 100 shillings, 200 shillings, or even 1,000 shillings or more, it will be of great help in supporting Mary to seek medical care. She has a bright future, and together we can change her story to a brighter one. As we always say, that service to humanity is service to God.